Mimi niliona mamlaka ya mawasiliano TCRA, nilitumiwa barua na mmoja kati ya marafiki zangu wa karibu ambao anafanya kazi katika media houses, akanitumia na nikaona imeandikwa kama Zigo haina maadili. Sijaelewa maadili gani, kwa sababu kama maadili niliyokosea mimi ni kushoot kwenye swimming pool, na kwa sababu kwenye swimming pool watu sijawavalisha jeans au sijawavalisha maturubai na wamevaa nguo za swimming pool, hapo kweli nitakuwa nimekosa maadili. Lakini nilikuwa nafuata, unajua unavyo shoot kitu, una shoot kitu kutokana na sehemu ilivyo, kama maudhui yalivyo. Hauwezi kuvaa suti jangwani au huwezi kuvaa overall kwenye swimming pool. Lazima uvae kitu ambacho kinaendana na pale. Na mavazi kwenye swimming pool yako kila sehemu. Kwa mfano hata katika taarifa za habari tunaona vipindi vya michezo watu wanaonyesha waogeleaji. Kwa hiyo kama pia ni kukiuka maadili ni sawa, nitakubaliana nao. Na kingine ni kwa jinsi ambavyo unaona mamlaka zetu hizi wana focus zaidi kwetu, alafu wanaachia nyimbo zingine za nje. Sijai kusikia muziki wa Uganda, Kenya, Jamaica au even Marekani wanafungia. Sisi tunajiheshimu, tunajua, tunaona kuna sehemu ambazo ni derivation, tunaweza tukazizuia au tunazipeleka katika mitandao, lakini kitu ambacho kinaenda official katika TV zetu tunajua ni kitu ambacho kiko vizuri, unaelewa. Kwa hiyo kama unafungia kwa mfano wimbo wangu wa Zigo na kuacha za kina Nicki Minaj ni sawa. Kama wanaona maadili ya kina Nicki Minaj yako sawa na ya AY ndio yanavunja, inabidi tu kukubaliana nao.